Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu msikilizaji, nimekuja tena leo hapa kwa dada yetu Raya. Nina maswali yangu mengi ya kumuuliza, lakini leo nimekuja na swali moja tu, dada Raya, nikuulize. Hivi mama ana thamani gani?
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alaihi wasallama. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, nafikiri swali mmelisikia na imekuja kuulizwa swali, mama ana thamani gani? Wallahi mama ana thamani kubwa sana katika dunia hii. Mama ana thamani kubwa sana katika dunia hii. Kwanza tunaanza, ndugu msikilizaji na ndugu ulioniuliza, kwanza mama, kumbuka mama ni daktari, mama ni mwalimu, mama ni kila kitu katika ulimwengu. Mama ndio aloleta viongozi, mama ndio aloleta walimu, mama ndio aloleta madaktari, mama ndio aloleta watu wote unaoona katika huu ulimwengu wakishirikiana na baba. Lakini asilimia kubwa mwanamke yeye amefanya kazi kubwa sana. Mwanamke anachukua mimba kwa uzito wake kuanzia siku ya kwanza. Mwanamke huyu anapata tabu, anapata kizunguzungu. Mwanamke huyu anakula maudongo, mwanamke huyu anakula maembe, mwanamke huyu anapenda harufu ya mavi ya kuku, mwanamke huyu anapenda harufu ya chooni. Mwanamke, yani inategemea almuhimu, kila mtu mimba yake inamjia katika hali gani. Then mwanamke huyu anaelea mimba ile kwa shida, usiku halali. Akiamka mwanamke huyu usiku anabidi akae kitandani kwanza, yani akitaka kugeuka upande wa pili anakaa kitandani ndio ageuke upande wa pili. Jinsi gani huyu mama anapata tabu. Mtoto mara anamfinya makucha kutumboni, mara anampiga mateke, mama watu analala kwa shida, anateseka kwa shida. Kwa kweli mama ana thamani kubwa sana. Na mimi na wewe hata kama tuseme tunamjengea mama nyumba inagusa mbingu, wallahi hatujafikia thamani ya mama. Na waliokuwa na wazazi wao kama wako hai, wanatakiwa wawapetipeti wazazi wao, wawapende wazazi wao, wawaheshimu wazazi wao, wawaweke kama marais wazazi wao. Yani wazazi wao wanatakiwa wawe ni watu ambao kama watoto wachanga upande wao, kwa sababu thamani uliyofanya ya kumzaa yeye ni thamani kubwa sana. Imefikia hatua mama leo hii mama yetu anadhalilika. Kwa hiyo na wale ambao mama zao wamewajalia wametangulia akhera, basi Mwenyezi Mungu awarehemu na awajalie kila la kheri huko maisha ya barzakh, wakae katika mashimo, katika miongoni mwa mashimo ya peponi. Kwa kweli ndugu yangu muulizaji, mama huwezi ukaelezea thamani yake kubwa na ukamaliza. Mama ni kitu kimoja kikubwa sana, ni kiumbe ambaye ameplay part kubwa sana. Kwa hivyo mama huyu inafikia hatua Mwenyezi Mungu anamjalia ile mimba inakwenda. Baada ya Mwenyezi Mungu kumjalia hicho kiumbe tumboni, ile mimba inakwenda, mimba inakuwa kwa shida, mimba inakuwa kwa misukosuko. Mwisho wa siku sasa, huyu mama anafikia kugota kumtoa mtoto, anamtoa katika njia nyembamba, njia ambayo hata mtu mwingine akiambiwa mtoto akishatoka akaambiwa amrudishe, hawezi tena kurudi. Ukizingatia hata wewe mwenyewe tu ukiwa katika hali ya kawaida, hutegemei kama unaweza ukamtoa mtoto, lakini biidhnillah, kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakina mama tunawazaa watoto wengi, lakini zama hizi zimebadilika, hatuoni thamani ya mama. Leo hii mama mmoja anazaa watoto 11 na anawalea, lakini nafikia hatua mtoto mmoja anashindwa kumlea mama mmoja. Wallahi ndugu yangu unayenisikiliza, kama mzazi wako yuko hai, mpende mzazi wako na umheshimu sana, na usimjibu hata majibu ya ovyo mama yako. Tunajua wamama wengi wako wahovyo, wamama wengi wana matusi, lakini Mungu alishasema wabil walidaini ihsana, uwatende wema wazazi wawili. Mungu alijua kuna wazazi wahovyo, kuna wazazi wana mambo ya ajabu, lakini mama yako huwezi ukamfanyia chochote ambacho wewe ukasema hichi namfanyia mama yangu, thamani hii imekidhi mahitaji ya mimi na yeye, tukawa tumemalizana. Humalizi thamani ya mama yako. Kwa hivyo ndugu yangu muulizaji, mama ana thamani kubwa sana, na mwisho wa siku mtoto anazaliwa, mama anapata uchungu. Ina maana ndugu yangu, hapo ulipo wewe, kama umezaa unajua mziki wa leba, na wewe kama unasikia leba, kuna mziki gani leba? Yani ule uchungu ule unamfanya huyu mwanamke anakuwa kama mwenda wazimu, lakini anakuja kumzaa mtoto wake kwa shida kabisa. Lakini mtoto huyu anapozaliwa, yeye ndo wa kwanza kumtukana mama yake, yeye ndo wa kwanza kumdharau mama yake, yeye ndo wa kwanza kumkashifu mama yake na kumwita mchawi mama yake. Ndugu yangu, Ittaqillah, muogope Mola wako popote ulipo, muheshimu mama yako na umpende mama yako. Ndugu yangu muulizaji wa swali hili, naomba kama una swali lingine uniulize, lakini kipengele hicho nimekuambia mama ana nafasi kubwa sana.
Naam dada Raya, kwa sababu mama tayari ana thamani kubwa sana, lakini bado inafikia wakati kuna watu wanawadharau mama zao. Hivi ni kwa nini watu wanawadharau mama zao?
Naam, watu wanadharau mama zao ni kuto kujitambua na kujikuta wao duniani wameshakuwa keki, kumbe ni bagi za dengu. Sawa, mwanadamu hutaki kumdharau mama yako. Na hapa nitabidi nipaongelee sana. Leo hii hata vijana wengi akitaka kutukana matusi, anatukana tusi la mama. Ungejua mama yako anakokutoa, ungejua mama yako alivyopata tabu kukuweka tumboni mwanamke huyu halali, hasinzii kwa ajili ya kuja kuzaa wewe. Anakuzaa kwa uchungu, anakulea tena kwa shida, anakusomesha kwa shida. Mwisho wa siku leo watu wote wana let down ya wazazi wao, wanawaangusha wazazi wao, wanakuwa wengine ndio hivyo mateja, wengine wanakuwa ndio hivyo wanafanya mambo ya ulawiti. Inakuwa ni mtihani juu ya mtihani, na wengine ndio wanadharau mama zao. Kwa kweli wanaowadharau wazazi wao, hawa watu ni watu ambao nasema akili hawana. Kama akili yako inafanya kazi vizuri, huwezi ukamdharau mzazi wako, hususan mama. Jamani, lazima tuwaheshimu wazazi wetu, lazima tuwapende wazazi wetu, na wallahi thumma wallahi tutakwenda kuulizwa. Hii ni neema kubwa. Ukimpetipeti mama yako, milango ya kheri inafunguka upande wako. Mama yako akifurahi, baraka kwako inakuja. Leo unapata kazi, unamdharau mama yako. Kuna kisa kimoja ningependa nikihadisia hapa ndugu zangu. Huyu mwanamke mmoja kwa jina tunamhifadhi. Mwanamke huyu yeye alikuwa ameolewa, mona, na mwanaume tajiri kabisa Mwarabu. Mama huyu alizaa na mwanaume Mswahili, aliolewa na mwanaume Mwarabu akazaa mtoto Mswahili. Wakawa wameachana. Baada ya kuachana, ikabidi yule baba akachukua mtoto wake akasafiri naye. Alipofika huyo mtoto huko kakua, mona, amesoma, ameweza kusoma, ikabidi ikafikia hatua sasa akabidi aozeshwe yule binti. Alivyoozeshwa yule binti akawa na mume wake, mona, wameishi, lakini sasa akatamani amjue mama yake. Baba, naomba nitafutie mama yangu. Mama yake akaenda kuchukuliwa huko alikotoka kijijini, miguu imepasuka, mama ni mweusi. Alipofika hapo na yule binti ni Mwarabu, umeona? Basi alipofika yule binti, ha, wewe ndo mama yangu wewe, hebu angalia ngozi yako na ngozi yangu zinalingana, wewe sio mama yangu, mimi ndo mwanao mama. Akasema sio mama yangu. Yule mama anaondoka, usafiri alikuja nao ndio alorudi nao huo huo, mpaka walomzunguka anaambia sio vizuri, huyu ni mama yako. Anaambia hapana, huyu si mama yangu. Umeona, hawezi mama yangu kama mama kama huyu. Basi mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema wabil walidaini ihsana. Anachokisema Mwenyezi Mungu, wewe lazima wewe utii tu, usiwajibu majibu ya ovyo wazazi wako, usiwadharau wazazi wako. Yeye ndo amekubeba tumboni miezi 9, akakuzaa kwa shida, kwa misukosuko. Pengine kipindi hicho hata baba yako hamthamini huyu mwanamke, lakini wewe umepata bahati, Mwenyezi Mungu amekujalia, mama watu amefanya subra, amekuzaa kwa shida. Leo hii unamdharau mama yako, utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ewe ndugu yangu unanisikiliza, mpende mama yako, mthamini mama yako, mjali mama yako. Leo hii wanaume wanajali wake zao kuliko mama zao. Umeona? Leo hii watoto wa kike ambao wameolewa wanashindwa kuwajali mama zao, wao wanaona wajali waume zao. Unaponisikia ndugu yangu, mtii mama yako, mjali mama yako. Basi yule bibie akapata ujauzito ule ujauzito. Basi siku ya kujifungua sasa, Mwenyezi Mungu alimzidishia uchungu mara mbili yake. Binti wa Kiarabu ananyoa nywele kwa mkono, kwa mkono anazivuta nywele zinang'oka. Uchungu gani huo? Wamempeleka hospitalini. Walipofika hospitalini, madaktari wamempima, wanatakiwa kumfanyia operation, haiwezekani. Kuzaa, mtoto kashaingia kwenye pango, anashindwa kutoka. Wallahi, hapa ndipo tunaona thamani ya mama. Ikabidi wamuulize, kwani ana shida gani huyu? Mzazi wake yuko wapi? Anasema mzazi wake yupo. Ilikuwaje? Alimfukuza. Ikabidi mume apande ndege amfate mama kijijini. Alipofika yule mama naye kaweka uzi mtindo mmoja, akasema mimi sina mtoto wa Kiarabu. Ikabidi wamuitie wazee yule mama. Yule mama kumuitia wazee, umeona? Yule mama moyo wa kibinadamu ukamjia, yule mama moyo wa uzazi ukamjia. Ikabidi yule mama akachukuliwa na ndege. Tazama, mama tangu azaliwe hajawahi kupanda ndege, lakini siku alipandishwa ndege, alifika paka huo mkoa alikuwepo huyo dada, umeona? Na alipofikishwa pale, alivyoingia tu Pale katika kile chumba, yule mama alichukua glass, alisomea Surat al-Fatiha tu, akampa mtoto wake anywe yale maji. Muda huo huo alijifungua. Allahu Akbar. Huyo ndiye mama. Kwa hivyo tokea siku hiyo huyo dada anamthamini mama yake kuliko mtu anavyofikiria. Na aliniletea mimi hicho kisa na akaniambia, Ukhti Raya, naomba nikwambie hivi, atakayemchezea mama yangu mimi huyo mtu nitapambana naye. Kwa hivyo alipata funzo la kuhusu mama yake. Kwa hivyo leo hii anamthamini sana mama yake. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, popote ulipo, mthamini mama yako, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Allah alijua kuna mama wachawi, kuna mama waongo, kuna mama wazinifu, kuna mama walevi, lakini Mungu anakuambia usiwatii katika maasi. Wanakuamrisha fanya maasi, usiwatii, lakini atakiwa muwatii mama zenu, hususan kina baba. Nyinyi pepo yenu inapatikana chini ya nyayo ya mama zenu, ndio funguo za pepo yenu. Sasa endapo leo hii unampetipeti mke wako, unamsahau mama yako, mke wako anakusababisha wewe unagombana na mama yako. Itakillah, itakillah, muogope Mola wako. Unapomdharau mama yako unaangamiza maisha yako. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.